Kuombea mazingira yote ya Kiliba. Ndiyo maana tumekusanyika mahali hapa, na hii ni kwa sababu tu ya maono ya muungano fulani wala kundi fulani la watumishi wa Mungu. Ikiwa ni muda wetu wa ukaribisho, tutaenda kuwatambulisha wale watu ambao wamefanya ya kwamba tuwe hapa siku ya leo, licha ya kuwa ni Mungu ametamani na amependa tuwe mahali hapa, lakini kuna watu ambao Mungu amewapitia ili kuweza kumtangaza mahali hapa. Na katika hali ya ukaribisho, tutaenda kusimamisha kundi ya kwanza ambayo ilipata maono, ni kundi la UPEREKI. Tutaenda kukaribisha, kabla sijaeleza UPEREKI maana yake nini, tutamkaribisha president na timu yake yote na wanamemba wote wa UPEREKI watasimama ili tuweze kuwaonyesha kwa watu. Karibu kwa heshima zenu, chapia Yesu makofi mengi sana.
Mwambie awe na furaha leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninaitwa Uitandai Kitungano Benjamin, na mimi ni mtoto wa Kiliba. Kama vile mtumishi wa Mungu Patrick amesema, niko kiongozi wa kundi inaitwa UPEREKI, Union de Pasteurs et Évangélistes Ressortissants de Kiliba, na tunapatikana mahali mengi duniani. Mimi binafsi ninaishi Bujumbura, Burundi. Kuna wengine ambapo wanaishi Uganda, kuna wengine ambapo wanaishi Canada, kuna wengine wanaishi Zambia, Afrika Kusini na kadhalika. Njo ambapo tumeandaa mkutano na tumekuja tu na habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijazungumza mengi, acha kwanza nikaribishe ama kila mmoja ambapo tulikuja naye afike hapa mbele ajitambulishe kwa jina. Dakika kidogo, naona tuko wachache hapa. Karibu.
Haleluya. Tumchapie tu Mungu makofi ya kutosha. Nasikia nina furaha sana. Jina langu, mimi ni mchungaji wa Holy City Pentecost, kwa Kifaransa wanasema Cité des Fidèles, nikawa représentant légal, en même temps mwanzilishi wa maono ulimwenguni pote. Basi Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama vile kiongozi amesema, tuko watoto wa hapa Kiliba, na hii kikundi inaunganisha watumishi wote wa makanisa tofauti, wainjilisti na wapasta. Mimi kwa jina naitwa jina la Emmanuel Bazika Palambilwa, mtoto wa hapa Kiliba. Niko mchungaji wa kanisa la CEPAC katika nchi ya Zambia. Mungu awabariki. Amen.
Haleluya. Ninafurahi kuona wandugu zangu sana hapa. Mimi nimezaliwa kwa Makuza, naitwa jina la Hondwa Leon Kika, niko evangelist. Tunatumikia kazi katika kanisa la Pentecote International. Ndani ya kundi la UPEREKI niko mweka hazina. Haleluya. Nawapenda sana na waimbaji wamenibariki sana. Niko nasikia ni chair de poule tu. Tungali tutabarikiwa.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Usitume naanza cheza mapema. Naona furaha iko nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kuna watu ambapo wametoka Bujumbura.
Kuna mtu ametoka Zambia. Jina la Bwana libarikiwe. Tungilikuwa na wa kutoka Uganda na wengine kadhalika, lakini havikuwezekana. Lakini nenda siku nyingine vitawezekana. Mji wa Kiliba naona kama leo siku mbili inatekwa nyara. Inakamatiwa kabisa. Kwa sababu mbingu inakuja kutembelea Kiliba. Kwa kumaliza, nitasihi mnisomee tu andiko kidogo. Marko 11:1 hadi 10 na hadi 5.
Marko 11, sura yake
1 hadi 5.
Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado.
ndiyo,
Mfungueni mkamlete. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, mara mtamrudisha hapa tena. Amen.
Amena. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Mahali ambapo tulipo tunasikia uchungu ajili ya mji wetu. Watumishi wa Mungu wanasikia uchungu watoka Kiliba ajili ya mji wa Kiliba. Kiliba imeonekana kama imefungwa. Watu wa hapa wamefungwa. Sasa ni muda wa kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunashukuru sana mheshimiwa na waheshimiwa wote, mnaweza kupata nafasi. Haleluya. Ndiyo, na mimi mwenyewe niko nasema hapa, mie ndio mwakilishi wa UPEREKI hapa kwetu Kiliba. Niko coordonnateur wa UPEREKI hapa katika tarafa lote la Uvira. Amen, amen. Kwa hiyo hatuwezi kukosa kukaribisha mwenye nyumba ambaye ni baba ambaye ametukaribisha siku ya leo na kuandaa pamoja nasi mkutano huu. Tutaenda kusimamisha watumishi wote wa Umoja wa Makanisa ya Uamsho hapa kwetu Kiliba. Tusimame, tusimame kwa heshima zenu. Chapia Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo tutamkaribisha tu kiongozi mkuu, atakuja na kuweza kuongea kidogo, kusalimia taifa la Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli tunafurahi tena kuwa hapa.
Ndiyo.
Maana siku nyingi tumefanya mikutano sio kuwa ya kawaida.
Ndiyo.
Lakini tumeona leo imetisha zaidi. Amena.
Ndiyo. Amen.
Maana tumeanza kuvisikia vinakuja.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kweli wapendwa, tunawapenda wandugu zetu wa UPEREKI kwamba mmetukumbuka. Maana muda imepita mlipokuwepo tena hapa, na leo tena mmekumbuka kwamba mna ndugu zenu hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunawatakia amani ya Kristo kuwepo hapa leo na kesho na siku zote za maisha yenu, na mkutano wote mbarikiwe na Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ukaribisho. Kama kunaweza kuwa mtu wa serikali mahali hapa, tunamsihi asimame pia asalimie taifa la Bwana. Mwakilishi wa serikali tunaona hakufika. Kwa hiyo tunaendelea na ukaribisho. Tunakaribisha kwa upekee kanisa lote la Manaime wasimame, tuwashangilie kwa makofi mengi. Chapia Yesu makofi kanisa la Manaime. Hale Temple, simameni na tuwapokee kwa makofi mengi. Haleluya. Tunasimamisha kanisa la Penuel na mkiongozi wao, tunaweza kuwasihi wasimame kwa heshima zao kwa jina la Yesu Kristo.
Kanisa letu la EBECO pamoja na kiongozi wao, simameni tuwachapie makofi mengi sana. Tunakaribisha kanisa la Alliance CBC na kiongozi wao, watasimama tuwachapie makofi mengi sana. Tunakaribisha kanisa la Wilevan na kiongozi wao, tunawakaribisha kwa makofi mengi sana. Tunaenda kukaribisha kanisa la Paraclet ikiwa limefika pamoja na kiongozi wao, tunawachapia makofi mengi sana. Tunaenda kukaribisha kanisa la Mission Évangélique de Bonne Nouvelle de Christ pour les Nations, MEBCN, batasimama pia tuwakaribishe kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Tunaenda kukaribisha kanisa la SIAC ikiwa limefika pamoja na kiongozi wao, simameni na tuwachapie makofi. Tunaenda kukaribisha kanisa la EBECO plutôt, na mchungaji wao, simameni kwa shangwe na vigelegele, tunawakaribisha. Tunakaribisha kanisa la Le Messager ikiwa wamefika pamoja na kiongozi wao, tuwachapie makofi mengi sana. Chapia Yesu makofi. Tunakaribisha kanisa la Ebeneza na kiongozi wao, ikiwa wamefika, watasimama, tuwachapie makofi. Tunakaribisha kanisa la Salut pour les Nations na kiongozi wao, ikiwa wamefika, wasimame, tuwachapie makofi mengi sana. Tunaenda kukaribisha watu wote ambao wametutembelea kwenye mkutano huu, taifa lote la Bwana ambalo liko hapa, tujichapie makofi mengi sana kwa utukufu wa Bwana Yesu. Chapia Yesu makofi mengi.
Tukisema kama hatuna dhambi, tuko tunajidanganya sisi wenyewe.
Haleluya.
Anasema kama dhamiri zetu hazituhukumu, tuna ujasiri kwa Bwana. Mwambie tena Bwana siku ya leo iende kuwa siku ambayo atakupa kibali ya utakaso. Damu ya Yesu inaosha dhambi, inaosha dhambi, inaosha dhambi. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ewe Bwana Mwokozi wangu. Maneno
ya kinywa changu,
mawazo yapate
kibali mbele zako,
Maneno ya kinywa changu Baba, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Baba. Ewe Bwana Mwokozi wangu, maneno
ya kinywa changu,
Mwambie Bwana akusamehe kwa siku ya leo. Anza kuomba msamaha. Anza kuomba msamaha. Bwana wa kazi ni wewe. Nahitaji usamehe mkutano wa leo. Utusamehe sote Baba. Ututakase Mesia. Utusafishe Jehova. Tujikute tena kuwa safi mbele zako. Damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza. Bwana wa kazi, uende kusamehe kila mmoja aliye mahali hapa. Mkutano wa siku ya leo Bwana, samehewe na wewe, unisamehe Jehova, uende kusamehe kila mmoja na kwa mahali hapa. Tunataka kualika présence ya mbingu.
Haleluya.
Tunataka tufanye connexion na mbingu.
Presence ya Mungu ionekane mahali hapa. Simama mahali ulipo. Hatuhitaji utoke hapa jinsi uliingia, lakini utoke kitofauti. Ndio maana tunataka tualike Roho Mtakatifu mahali hapa kwa siku ya leo, atukaribie, atutembelee katika mkutano wa siku ya leo.
Haleluya.
Alika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunahitaji ututembelee Baba, utukaribie kwa siku ya leo. Sema neno moja juu yetu Bwana, pasipo tutaweza kitu. Tunajitai na kusema ya kama tunaweza mambo yote ni kupitia wewe ambaye unatutia nguvu. Ndio maana kwa ibada ya leo Bwana, tunahitaji Roho yako Mtakatifu atutembelee kwa siku ya leo, atukaribie kwa siku ya leo, uende kuwa pamoja nasi Bwana. Uwepo wa mbingu zingire mahali hapa, programu zote zitapitikana mahali hapa, zipitike chini ya uongozi wa nguvu za Roho Mtakatifu, nyimbo za waimbaji, sifa na abudu, neno la leo, programu nzima ya maombezi yote tunaiacha mikononi mwako Bwana, uende kwa nasi, utuongoze kwa siku ya leo. Acha mbingu iseme neno juu ya mtu mmoja kwa siku ya leo. Asante. Hakuna mtu anaweza kuwa juu yetu. Ndio maana tunaharibisha na kuangusha kazi yote ya giza, mipango yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Acha Bwana usimame, utupiganie vita kwa siku ya leo, pepo za kutoka kuzimu, mipango yote ya ushirikina, nguvu zote za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Simama sasa, bendera ya uonekane tena kwetu kwa siku ya leo. Asante Bwana. Chapia Bwana makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Unaweza kuketi.
Nzamuhimbaza iriho ifite ubugingo bw'ineza yangiriye. Sinzaceceka kuvuga ineza y'Umwami wanje Yesu yangiriye. Nzamuhimbaza iriho ifite ubugingo mvuga ineza yangiriye. Sinzaceceka kuvuga ineza y'Umwami Yesu yangiriye.
Yes.
Ubuzima bwanje iyo neshereje Yesu we, inkorera birandika uwo wankuye musoye mwijima, Mwami Mana we, nakugereranya nande? Reka nkukinire, ngutambire, nkuvugirize impundu, Yesu we, urabikwiriye. Reka nkukinire, ngutambire, nkuvugirize impundu, Yesu we, urabikwiriye. Reka nkukinire, ngutambire, nkuvugirize impundu, Yesu we, urabikwiriye.
Ya kwenda mbinguni walipokuta masanga njia.
Oh, katika safari yetu,
Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia.
Oh, katika safari yetu,
Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia. Masanga njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kushoto. Njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kuume. Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia.
Oh, katika safari yetu,
Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia. Masanga njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kushoto. Masanga njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kuume. Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia. Katika safari yetu sisi ya kwenda mbinguni, walipokuta masanga njia. Masanga njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kushoto. Masanga njia inapoteza mtu asiyeamini, asijui kwamba mimi nitaenda kuume. Tutakapofika mbinguni kwa Baba, tutaimba wimbo mpya wa Mwana Kondoo. Hosana, Hosana Baba, Hosana, Hosana Mwana wa Daudi. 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 Shauri tunatoa kwenu nyinyi waamini, muzidi kumwomba Mungu wa mbinguni, msisongwe na mambo ya dunia hii. Masanga njia inapoteza watu. Shauri tunatoa kwenu nyinyi waamini, muzidi kumwomba Mungu wa mbinguni, msisongwe na mambo ya dunia hii. Masanga njia inapoteza watu.
Kuishi kwako mama,
Kuishi kwako ndiyo masanga njia. Je, wewe ni nani umhukumu ya mwingine? Je, wewe ni nani umhukumu ya Na Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yao.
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 Acha
kusumbua, kulisumbua kanisa, mtumishi wa Mungu.
Acha baba yako.
Acha kusumbua, kulisumbua kanisa, ewe mtumishi wa Mungu.
Acha mama yako.
Acha kusumbua, kulisumbua kanisa, ewe mtumishi wa Mungu.
Tunakuja mbele yako, ewe Baba, tukiombea kanisa letu liwe na upendo. Tunakuja mbele zako, ewe Mungu wetu, tukiombea kanisa letu
liwe na upendo. Kanisa lisikumbwe na ugonjwa wa usutwa, na ugonjwa wa wivu, na ugonjwa wa matengano, na ugonjwa wa fitina, bali liwe umoja,
Kanisa la Bwana,
bali liwe umoja. Kanisa lisikumbwe na ugonjwa wa usutwa, na ugonjwa wa wivu, na ugonjwa wa matengano, na ugonjwa wa fitina, bali liwe umoja, bali liwe umoja.
Kanisa la Bwana, Tuombea,
Tuombea kanisa
Tuombea
kanisa lisiyumbe-yumbe, bali lisimame imara.
Tuombea,
Tuombea kanisa lisiyumbe-yumbe, bali lisimame imara.
Tuombea,
Tuombea kanisa lisiyumbe-yumbe, bali lisimame.
Kanisa la Bwana
Kuchezea ni hapa, makakukaku yetu ni hapa, mingwati yote ni hapa. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Amen. Kumbe jirani yangu anacheza hivi. Nilimwona, nilimwona. Amen. Angekuwa kunganda angecheza vile, angekuwa ku hoteli angecheza vile, lakini kwa Yesu kuko makakukaku za mbinguni, kuko mamingwati za mbinguni. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Amen. Ule ndugu ananibariki sana. Nilijisopa huku nagusa huku, nasema nimpe nini? Niko mdeni yake leo.
Yes, sir.
Tutaonana naye kunyumba.
Yes, sir.
Amen. Karibu kwaya kutoka Ebeko kwa shangwe na vigelegele, tunawakaribisha.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ne me cherche plus là-bas. Tu as changé mon adresse.
Jina hili kubwa, hakuna lingine jina lililo kama la Yesu, hakuna lingine jina lililo kama la Yesu. Baba wetu, mshauri wa ajabu, Baba wetu, mshauri wa ajabu. Ninapotafakari jina hili kubwa, ninapotafakari jina hili kubwa, hakuna lingine jina lililo kama la Yesu, hakuna lingine jina lililo kama la Yesu. Baba wetu, mshauri wa ajabu, Baba wetu, mshauri wa ajabu. Pumzi alinipa mimi, pumzi alinipa kwa bure, uhai alinipa kwa bure. Ninaimba sababu ya wema wake, ninaimba sababu ya wema wake. Pumzi alinipa kwa bure, uhai alinipa kwa bure. Ninaimba sababu ya wema wake, ninaimba sababu ya wema wake.
Sifa zako milele, amen. Yeah. Nitatangaza sifa kwa mataifa, amen. Yeah. Kwani wewe uko Mungu, hakuna kama wewe. Kwani wewe uko Mungu, hakuna kama wewe. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Yeah, yeah, yeah. Let's go. Msifuni Bwana kwa matari na kucheza vinanda na vinubi.
Yeah.
Msifuni Bwana kwa matari na kucheza vinanda na vinubi.
Yeah.
Msifuni Bwana kwa matari na kucheza vinanda na vinubi.
Yeah.
Piga, piga
kelele na shangwe. Piga kelele na shangwe. Piga kelele na shangwe. Piga kelele na shangwe.
Sema karibu kwa waheshimiwa wote wapakaliwa mafuta, watumishi wa UPEREKI. Simameni wote wanamemba kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mengi. Makofi kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bado sijawaruhusu mwikale. Kwa heshima kubwa tunamkaribisha president kwa dakika moja, anapepea mkutano. Karibu.
Haleluya.
Walipomuua Yesu, wamezani wameshinda, kumbe badala yao
Très bien.
Walizani wameshinda,
kumbe badala yao injili yaendelea. Walipomuua Yesu, wamezani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea.
Walipomuua Yesu,
Walizani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea. Haleluya!
Amina. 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 Amina.
Injili yaendelea Kiliba.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Munasema nini ajili ya UPEREKI?
Biendelee tu.
Sisi ni watoto wenu. Mimi ni kiongozi wa UPEREKI, umoja wa mapasta wa evangeliste watoka.
Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaenda inua sadaka zetu kama nguvu zako, maana kupitia sadaka hizi nguvu zako zinatiririka kupitia mikono yetu. Acha mikono hii yenye inaenda nyoosha hapa ipate kubarikiwa. Acha kila umoja mwataenda kutolea apate kubarikiwa zaidi, upate kumzidishia katika mashamba, katika biashara, katika sehemu yote alitoa apate kupata maradufu. Tunaenda achilia baraka kwa kila yote mwatatoa na apate kupokea hizo baraka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba utatuwezesha na tutapata resulta nzuri kupitia sadaka hii. Acha uwepo wako upate kuonekana katika jioni ya leo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Miziki kuwa tayari. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna kweli.
atavuna,
Maisha
katika dunia
ni kama
kupanda,
apandaye katika mwili atavuna. Kweli tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu. Yafaa kuishi katika maneno. Kweli yafaa kuishi
Bwana makofi ya Mpe Bwana makofi ya kutakata. Patia Bwana makofi ya kutakata. Saidia kwa kushangilia Bwana makofi ya Bariki. Sikia nikwambie. Yako hivi. Goliati hakukuwa anajua alikuwa na mfere na nani. Ndio maana alikuwa anaprovoke wana wa Israeli. Me angelijuaka kama iko na mfere na Daudi, asingeliprofokaka wana wa Israeli. Leo Goliati wa Kiliba inabidi tumukate kichwa. Goliati wa Kiliba inabidi tumuchinje, inabidi tumukate kichwa.
Hallelujah. Sababu.
Haleluya. Tia mikono yako mbili juu.
Haleluya.
Kuna kitu moja nataka kunisaidia. Unajua, siyaona njia pia. Jana tukasema Israeli walifungia njia wasione hata ndani ya Jeriko.
Ndio.
Hawakufungia watu wengine, walifungia wana wa Israeli.
Kabisa. Ndio.
Sikia, Kiliba tuko hapa, miaka tumezaliwa Kiliba, hatuyawahi kuona dalili za hivi Maana dalili za Kiliba zimebadilika haswa.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna système moja tutamwangusha Goliati.
Ndio.
Sikia. Daudi alikuwa amekaa kimya, lakini kilichomfanya yeye kusema ni kwa sababu Goliati alijiinua akatukana jina la Mungu wake.
Ndio. Amen.
Kama una contact pamoja na Mungu, jua kama Mungu hawezi kukuaibisha.
Ndio. Kabisa.
Mungu hajawahi kukataa Kiliba. Mungu hajawahi kufezeresha Kiliba.
Kweli.
Tulisema hivi, kupitia miungu tuliyoabudu, ndio maana leo tunaishi maisha mabaya.
Kabisa. Avance.
Siona njia nzuri, maana huku kuko makaburi, inabidi tuzike Goliati wa Kiliba leo. Sema amen. Sema amen. Fungua pia, fungua pia, fungua mzuri. Tunaenda kwanza na hatua ya kwanza.
Ndio.
Some kitabu cha Joshua 6 mstari wake wa 5. Utanisaidia. Najua we mama kunyumba unasemaka sana, au we baba unasemaka sana, au we kijana unasemaka sana, au we binti huko hapo unasemaka sana. Mimi nataka leo mimi na wewe tuangushe kibambazi yenye ilikuwa mbele ya Kiliba.
Ndio. Yes.
Tuangushe kibambazi yenye iko mbele ya maisha yetu.
Ndio.
Tuangushe kibambazi inatuma Sucrerie isiévolue. Tuangushe kibambazi yenye inatuma wewe usiévolue. Tuangushe kibambazi yenye inatuma hii soko isijenge watu.
Amen.
Soma.
Yoshua sura yake ya 6
6, 5 yake
mstari wake wa 5.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kisha itakuwa, kisha itakuwa,
Kisha itakuwa
watakapopiga hizo pembe za kondoo,
watakapopiga hizo pembe za kondoo,
waume kwa nguvu,
waume kwa nguvu,
nanyi mtakaposikia sauti,
nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta uanguke, utaanguka chini pale pale.
kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini, pale pale,
Chapia Bwana makofi. Chapia yako utusaidie kule kuwadekatia kwa chef de cité, watushuhudie kama kelele zetu zimefika kule. Sema amen.
Amen.
Sote tutaanza na jambo moja, tuseme nasabia moja, sote tunasema Bwana tuokoe. Moja, tuokoe.
Bwana
Pandisha sauti. Moja,
Bwana tuokoe.
Mbili,
Bwana tuokoe.
Tatu,
Tutazame kule mbele,
asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kufukuza mashetani kumi teli, tutashinda tukiomba Mungu ata kweli tutashinda
kazi yake, tukiomba Mungu
tutashinda.
Hata roho na akili mtumikie Bwana. Sikiliza, roho yako na akili kimtumikia Bwana, hakuna anaweza kukufunga, hakuna kibambazi kinaweza kuwa mbele yako. Ndio maana acha Mungu afanye kitu juu ya maisha yako siku ya leo. Mbele ya Bwana kufanya kazi, inabidi tuangushe kibambazi. Kuna mambo mengi imetufunga, maana hatujaingia katika tembe yetu. Uko na miaka 30 au 50, mais désordre yako inakuwaka tu ni moya. Kazi yako ni kuiba mambuzi.
Amen.
Uko na miaka 50, désordre yako inakuwaka tu moya, kuiba mashamba ya batu.
Ndio.
Uko na miaka 30, désordre yako inakuwaka tu moya, uzinifu tu. Uko na miaka 15, désordre yako inakuwaka moya, kazi ya kupiganaka tu.
Ndio.
Mais leo Mungu anajia, Mungu anakuya juu ya Kiliba, maana Mungu alifanya vyombo Kiliba.
Ndio.
Turudirie, turudirie Mungu wa Kiliba, turudirie Mungu aliyefanya Kiliba iwepo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisaidie tumchapie huyu wa kumbingu makofi.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Avance. Nitakushukuru namna gani we, nitakushukuru namna gani we, nitakushukuru namna gani we.
Oh,
Wewe namuna gani wewe?
Baba yangu mie.
Baba namuna gani? Baba, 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 baba. Namuna gani? Wewe baba, baba. Baba yangu mie baba. Baba yangu mie baba.
Ninakuteua Musa ili uende utoe taifa yangu. Maana Mungu alikuwa na watu wengi na wote ni watu ya Mungu, ila Mungu alichagua tu mmoja. Ndio maana siku ya leo Mungu katutoa Bujumbura, maana amesema hivi, akasema hivi, alitizama kwa wana wa Israeli akasema huyu Musa ni kemea Na kuwarudi.
na kuwarudi. Basi uwe na bidii.
Tuwe na bidii.
Ukatubu.
Watatubu.
Uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii ukatubu.
Amen. 20.
Ndio.
Tazama.
Tazama.
Nasimama mlango.
Bwana anasimama kumlango.
Yes. Nabisha.
Bwana iko napiga hodi juu ya Kiliba.
Mtu
pole pole baba, pole pole. Kwa kupitia machafuko yetu.
Yes.
Ndio maana tunaingia ndani ya uangamizi.
Yes, sir.
Kwa kupitia kuabudu miungu. Ndio maana tunapata shida. Mai ya Kiliba inatutesa des années des années. Kila mwaka tunapata problem.
Oh.
Unaanza jenga kanyumba. Saidia kwa kushangilia Bwana makofi yake. Sikia nikwambie. Acha njia ikuwe wazi. Maana kuna Mungu, kuna kitu Mungu anataka fanya na wewe magharibi ya leo.
Amen.
Fungua hapa.
Ndio.
Fungua. Tia mikono yako mbili juu.
Yes.
Ambia mwenzako hivi. Goliati hakukuwa na jua alikuwa na mfere na nani. Ndio maana alikuwa anaprovoke wana wa Israeli.
Ndio.
Na angelijuaka kama iko na mfere na Daudi, asingeliprovoka wana wa Israeli. Leo Goliati wa Kiliba inabidi tumukate tena. Goliati wa Kiliba inabidi tumuchinje. Inabidi tumukate kichwa.
Hallelujah. C'est bon. C'est bon.
Haleluya. Tia mikono yako mbili juu.
Hallelujah.
Pana kitu Mungu anataka kunisaidia. Unajua, siyaona njia pia. Jana tukasema Israeli walifungia njia wasione hata ndani ya Jeriko.
Ndio.
Hawakufungia watu wengine.
Kabisa.
Walifungia wana wa Israeli.
Ndio.
Sikia. Kiliba tuko hapa. Miaka tumezaliwa Kiliba, hatuyawahi kuona dalili za hivi.
Kabisa.
Maana dalili za Kiliba zimebadilika haswa.
Ay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna sisteme moja tutamwangusha Goliati.
Ndio.
Sikia. Daudi alikuwa amekaa kimya. Lakini kilichomfanya yeye kusema ni kwa sababu Goliati alijiinua akatukana jina la Mungu wake.
ndio Amen.
Kama una contact pamoja na Mungu, jua kama Mungu hawezi kukuaibisha.
ndio, Kabisa.
Mungu hajawahi kukataa Kiliba. Mungu hajawahi kufezeresha Kiliba. Tulisema hivi, kupitia miungu tuliyoabudu, ndio maana leo tunaishi maisha mabaya.
Kabisa. Avance.
Siona njia mzuri. Maana huko kuko makaburi. Inabidi tuzike Goliati wa Kiliba leo. Sema amen. Sema amen. Fungua pia. Fungua pia. Fungua mzuri. Tunaenda kwanza na hatua ya kwanza.
Ndio.
Tusome kitabu cha Joshua 6 mstari wake wa 5. Utanisaidia. Najua we mama, we kijana unasemaka sana. Au we binti huko hapo unasemaka sana. Mimi nataka leo mimi na wewe tuangushe kibambazi yenye ilikuwa mbele ya Kiliba.
Yes.
Tuangushe kibambazi yenye iko mbele ya maisha yetu.
Ndio.
Tuangushe kibambazi inatuma Siklerisi evolue.
Yeah.
Tuangushe kibambazi yenye inatuma wewe evolue. Tuangushe kibambazi hii soko isijenge wapi.
Amen.
Soma.
Yoshua sura yake ya 6
6 5 yake
mstari wake wa 5.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kisha itakuwa
watakapopiga
hizo pembe za kondoo,
watakapopiga hizo Za kondoo waume kwa nguvu, waume kwa nguvu. Nanyi mtakaposikia sauti, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, na ukuta wa mji, na ukuta uanguke, utaanguka chini, utaanguka chini pale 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 pale. Chapia Bwana makofi. Ile ukuta, ule ukuta ndio ulikuwa unazuia wana wa Israeli, maana wasione mahali wanapokwenda. Na hapa kwetu Kiliba tuna ukuta tusioona kwenye macho yetu. Kuna mambo yetu tunahitaji iendelee, tuna mipango tunafanya, lakini haikamatike. Tuna maproje tunapanga ila iendelee. Tunakuwa tukizingizia washangazi na washangazi, wamamu dogo na wamamu dogo, wabibi ya baba na wabibi ya baba. Jua aliolewaka na baba yangu na ananifunga tu. Yawezekana hauna macho ya kuona. Hata Israeli waliona kibambazi, lakini hawakujua kibambazi kitatoka namna gani. Sikia nikwambie, imani yako iweke fasi moja. Kuna kibambazi imesimama mbele yako, ulishakachumbiwa tu rutano, beba fiance banakuachaka tu, ulishakatolewa mapredote, lakini dote zako hazikufanyake uende kunyumba.
Avance.
Sote tuko Kiliba, tuko Kiliba, Kiliba tupo.
Yes.
Siasikia Kiliba tupo. Tutie sasa mikono yetu mbili juu, tutie mikono mbili juu, kisha nitakwambia mambo utafanya. Mimi nitasema Bwana, wakati tutasema turu ya kwanza, Bwana tuokoe. Turu ya pili, Bwana tuokoe. Turu ya tatu, Bwana tuokoe. Turu ya nne, Bwana tuokoe. Turu ya tano, Bwana tuokoe. Turu ya saba, sote tutapiga kelele. Ikiwa uko na firimbi, ikiwa uko na fanfari, ikiwa unajua kusifle na mikono, bien-aimé, usiache hata chochote, na sauti yako utusaidie kule kuwadekatia kwa chef de cité, watushuhudie kama kelele zetu zimefika kule. Sema amen.
Amen.
Sote tutaenda na jambo moja, tuseme nasabia moja, sote tunasema Bwana tuokoe. Moja, Bwana tuokoe. Pandisha sauti. Moja,
Bwana tuokoe.
Mbili,
Bwana tuokoe.
Tatu,
Bwana tuokoe.
Nne,
Bwana tuokoe.
Tano,
Bwana tuokoe.
Sita, Saba.
Bwana tuokoe. Hallelujah. Amen.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Kuamini.
Ukimtumikia Bwana, hakuna anaweza kukufunga, hakuna kibambazi kinaweza kuwa mbele yako. Ndio maana acha Mungu afanye kitu juu ya maisha yako siku ya leo. Mbele ya Bwana kufanya kazi, inabidi tuangushe kibambazi. Kuna mambo mengi imetufunga, maana hatujaingia katika tembe yetu.
Amen.
Uko na miaka 30 au 50, mais désordre yako inakuwa tu ni moya. Kazi yako ni kuiba mambuzi.
Amen.
Uko na miaka 50, désordre yako inakuwa tu moya, kuiba mashamba ya watu.
Ndio.
Uko na miaka 30, désordre yako inakuwa tu moya, uzinifu tu. Uko na miaka 15, désordre yako inakuwa moya, kazi ya kupiganaka tu.
Ndio.
Mais leo Mungu anajia, Mungu anakuya juu ya Kiliba, maana Mungu alifanya vile Kiliba.
Ndio.
Turudirie, turudirie Mungu wa Kiliba, turudirie Mungu aliyefanya Kiliba iwepo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisaidie tumchapie huyu wa kumbingu makofi.
Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Namuna gani we? Nitakushukuru namuna gani we?
Oh,
nitakushukuru namuna gani we?
Wewe namuna gani?
Oh, baba yangu mie.
Baba namuna gani? Baba, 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 baba. Namuna gani? Wewe baba, baba. Baba yangu mie baba.
Hatukuja kuangalia Kiliba, lakini Mungu kamwambia Musa, ninakuteua Musa ili uende utoe taifa yangu. Maana Mungu alikuwa na watu wengi na wote ni watu ya Mungu, ila Mungu alichagua tu mmoja. Ndio maana siku ya leo Mungu katutoa Bujumbura, maana amesema hivi, akasema hivi, alitizama kwa wana wa Israeli akasema, huyu Musa ni ndani ya hawa wana, ndiye anaweza kuwagomboa. Ndio maana Mungu naye kaangalia watumishi kutoka Kiliba waje walete ujumbe, walete ujumbe ya kuokoa Kiliba.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
3:19 kitabu cha Ufunuo kitatusaidia mie na weye kufikia mu maprojet yenye tuko tunapanga.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kitatusaidia mie na weye.
Ndio.
Sikia, hauyatokaka Kiliba hata siku moja.
Yes, sir.
Bakikwambia uende tu ku frontière unaogopa. Oh, ndavuka ye, ndavuka ye, esprit de limite.
3:16.
Ndio.
Kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Biblia inasema, Basi
Neno inasema nini? Bwana iko napiga hodi juu ya Kiliba.
Mtu
Pole pole baba, pole pole. Kwa kupitia machafuko yetu ndio maana tunaingia ndani ya uangamizi.
Yes, sir.
Kwa kupitia kuabudu miungu ndio maana tunapata shida. Mai ya Kiliba inatutesa des années, des années. Kila mwaka tunapata problème. Unaanza jenga kanyumba kako ka bien, mais uko najenga na boga. Unasema hata nikidépenser franga yangu, mwaka kesho kanyumba kataanguka.
Yes.
Uko napanda mpunga, mais hauna imani ya kujua kama utavuna ile mpunga.
Unapanda na roho mbili, mbegu yangu itaomba tu, hii mbegu yangu inatia natia tu basi. Mungu yeye peke anajua. Mwambie mwenzako nakatala. Mwambie mimi nakatala hii mwaka. Nakatala hii mwaka. Nakatala hii mwaka. Mwambie mwenzako nakatala hii mwaka. Nakatala, katala. Sema mimi nakatala hii mwaka. Nakatala hii mwaka.
Nakatala, katala.
Inasema hivi, Bwana amesimama kumlango. Sikia, kama hauvunake ni kwa sababu ya uharibifu tulijipandia.
Yes, sir.
Mejuu Bwana amekuja katika wingi wake siku ya leo.
Yes.
Anatuletea rehema. Anatuletea uzima.
Anatuletea rehema.
Anatuletea uponyaji.
Anatuletea uponyaji.
Anatuletea ufungulivu.
Ufungulivu.
Kiliba ikuwe récupérée tena, ikuwe kumkono wa Bwana. Tukaongea hivi, huko natumika 6 mois ku sucrerie. Mais banakupokeza 2 mois.
Yes. Haiyawahi kuwa.
Na unasikia fier sasa, naenda kukazi.
zamani ilikuwa ni
Mimi naenda kukazi asubuhi 6 mois uko nalamkaka 6 heures. Naenda kukazi, kazi gani? Kazi gani? Kazi unaendaka le 1er, le 30 unatoucher. Sema amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Ikwe kidogo mais ufe nini?
Unatoucher.
Toucher. Ikwe kidogo ufe nini?
Unatoucher.
Toucher.
Mais uko na 7 mois. Unaanza kamata mpanga na mikuki na mapine. Unaanza enda lunguza ku sucrerie, juu bakulipe 7 mois yako, hautalipiwa. Kwa nini hautalipiwa? Kwa sababu miungu iko mbele yako.
Ndio.
Haiko sucrerie ndio iko na problème na wewe.
Ndio.
Sucrerie haina problème na wewe. Wewe ndio uko na problème na miungu yenye ujue iko mbele yako. Ndio ile vibambazi yenye tuliongea jana.
Ndio.
Na leo tumepiga kelele kama wana wa Israeli.
Yes.
Na vibambazi vinaanguka juu ya maisha yako. Ndio maana Bwana anasema, njoo ninasimama kwa mlango yako.
Yes, sir.
Kupitia mambo yaliyokusumbua, kupitia mambo yenye ulitenda, haukumbuke kurudilia Bwana, haukumbuke kutengeneza maisha yako.
Yes.
Ndani ya nyumba yako ulishaka kuwa na machupa, kila chupa iko na jina.
Ndio.
Hii ndio ya mfumu Albert, hii ndio ya mfumu Chantal, hii ndio ya mfumu Florida. Yaani ndani ya nyumba yako kulishaka kuwa majina ya bafumu na madawa ya bale bafumu.
C'est bon.
Ukilamuka unajipakala ya huyu.
Yes, sir.
Jua kama hakuna vyako vitaendelea. Sikia nikwambie, ndani ya nyumba yako ulishaka kuwa na mambo yenye asiyostahili.
Ndio.
Kitu moja tu yenye unaanza kaombea tu Mungu, uko nafunga maisha yako.
Ndio.
Ndio maana leo Bwana anasema iko kumlango. Bwana anasema iko kumlango. Uko na mambo mengi sana, mambo mengi sana yanayosumbua Kiliba. Tuliongea jana ukukua, tukasema baba ni nini? Uko na watoto ba fille ba bien, bakivala bien, banapita, unaona, fille wa nani ule? Fille wako anapendeza, mais hapataki hata wa bonjour.
Amen.
Pour que bamuone kama na yeye ni fille, il faut aanze kujibandika kwa bwana wa watu. Sikia, wakati atajibandika kwa bwana wa watu, atakuta anajibandika kwa babake mdogo. Na ile yote ni laana yenye inatoka ndani ya wazazi wetu. Ndio maana laana ile leo tunailetea kwa Bwana. Sikia nikwambie, we baba makali na kupita kwa nyumba, we uko napigaka bafia. We nilikwambia na ule bwana nisiongeze kukuona. Haiko yeye. Mbegu ulipanda ndio yenye anafanya nini? Ndio maana nakwambia magharibi, ukiona tu fille wako anaingia na vendezere, mfungulie, mwambie mama ingia. Mimi ndio nilipandaka hii mbegu. Chumba yako ile mama, na ufunge mlango. Na ufunge mlango. Ndio maana ile mbegu yenye ulipandaka, inabidi leo Mungu wa mbinguni aende kuiongoa, aende kuiongoa, aende kuiongoa, aende kuiongoa, aende kuiongoa. Babama muko ba bien, munastahili kuvala super. Mais depuis mwenu muliolewaka, muliendaka tu muko ba fille 12, hakuna hata mwasha valisha mamake super.
Yes. Avance.
Ndio. Juu tukupatie mafuta bakupendake.
Ndio.
Mais Ile mafuta balikupatia ndio banakukatalaka. Sikia nikwambie, franga yako ilienda ya bure. Uliingia ndani ya wafumu juu wakupatie dawa upate kazi. Mekote kunaenda kutafuta kazi au leo ndio neema hii. Leo ndio neema hii. Maisha yako yote miaka 44 hauyabatizwaka. Acha Mungu afungue maisha yako. Kabla tuingia kuneno ya leo na kuruhusu mbingu ifanye kazi. Maana Bwana alitupa uweza na mamlaka, akatupatia nguvu, akatupatia neema. Bwana afanye kitu juu ya Kiliba.
Ndio.
Njoo hapa mbele.
Amen.
Njoo mbele tukusaidie. Mbingu zifanye kitu juu yako. Mbingu zifanye kitu juu yako.
Yesu.
Usipoteze neema hii. Usipoteze watoto yako. 2023 akipata mchumba na mchumba apate kiti ya kuikala ndani ya nyumba yako. Tunapenda watoto yako wakipata wachumba wakwambie mama, mwezi wa 12 tarehe 7 saa fulani tutakuja kupiga hodi. Sema amen.
Amen.
Sikia nikwambie wewe kijana uko hapa, maisha yako ni kukula chakula kwao na bibi tu, hauyabebaka ni 5, hauyabebaka ni 10, meweza 12 na robo ulishakuwa chini ya mti unangoa gari wa kusogea. Sikia, ni lahana ile vile ndio baba yako alikuwaka na yeye. Ndio maana magharibi alo récupérer ile neema. Baba yako alikufaka na ile problem. Ni wewe usikufe na ile problem. Sema amen.
Amen.
Baba yako alikufaka na ile problem, wewe usikufe na ile problem.
C'est bon.
Mama yako alikufaka na ile problem, wewe usikufe na ile problem.
C'est bon.
Ukipata kazi emwa kazi naishi. Baliniroga kule mwenzako tunatumika abakukuroga. Abakukuroga. Banakwambia mbele ya kupatia mwalimu ilifo kwanza ulale na préfet. Ilifo kwanza ukuwe bibi ya préfet, njo ukuwe mwalimu. C'est très honte watoto ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaenda lomba kazi ukuwe mwalimu, mwalimu tu mtoto mdogo. Direkteri anakwambia mpaka kwanza ukuwe sheri wangu ndio ndakupatia kazi. Pepo ile kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pepo ile kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Diploma yako inapaswa kufanya kazi. Mwambie mwenzako diploma yangu inapaswa kufanya kazi.
Diploma yangu inapaswa kufanya kazi.
Kufanya kazi. Pesa mama yangu alinilipia, pesa babangu alinilipia, haitakufa bure.
Yes, sir.
Kuya tutengeneze na wewe mbele za Bwana. Wewe mwenye bado tunaenda hatua kwa hatua. Kama hujawahi kubatizwa, kuja tusaidiane katika neema ya Bwana. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Kama hujaingia mu maji mengi, na ikiwa ni magonjwa yanakusumbua, ikiwa ni maprobleme, Bwana atafungua probleme zako. Usipoteze muda, usipoteze muda. Pita mbele, pita mbele.
Najua unajua maisha yangu ya zamani, tena naelewa unajua nilipotoka, rafiki yangu wewe.
Usiyafanye maisha ya zamani yawe ni fimbo, unichapie. Usiyafanye maisha ya zamani yawe ni fimbo, unihukumu.
Neema hii
Mungu amesema hawezi.
Mungu amesema
Atayakumbuka.
Mungu amesema
Hawezi.
Mungu amesema
Atayakumbuka. Hata kama ulikuwa mlinzi wewe, usinikumbushe. Nimebaki story.
Sikia, tunaanza na hatua ya kwanza. Kama hujapata neema ya kubatizwa, njoo hapa mbele.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie juu ya maisha yako. Sitakuprofetize kwenye huko mbali, hapana. Mungu anataka kuongea na wewe. Kama hujabatizwa katika maji mengi, kama hujabatizwa, maana hatutakuwa tena hapa kesho.
Ndio.
Hii ni neema inaenda, na neema kila wakati nasemaka watu wana mafundisho ya kibandia.
Ndio.
Oh, neema iko.
Neema ina miguu, neema inatembeaka. Waliokataa neema katika mji wa Israeli wakatoka nyuma ya neema. Sisi tuliorokota neema tukaipokea. Na we leo neema inakuja kwa Kiliba, usipoteze neema. Bwana anasema iko mlangoni.
Ndio.
Bwana anasema iko anabisha. Kuja mbele.
Hata kama unajua nilikuwa ni mzinzi mie, usinikumbushe. Najua ulikuwa mzinzi wewe sana.
Usinikumbushe.
Cheza kwa damu. Kama ulikuwa mzinzi wewe, Mungu ameshanipokea.
Chapia Bwana makofi ya pia. Huyu mwimbaji nampenda sana. Huyu kijana nampenda sana. Anaimba nyimbo ya bie. Aseme hata kama nilikuwa mzinzi baba, Usinikumbushe.
usinikumbushe.
Inabakia historia. Sikiliza nikwambie. Nataka nikupatie revelation moja. Mwambie mwenzako moja. Mwambie mwenzako moja. Neno anasema hivi, au mwimbaji anasema hivi, kama nilikuwa mzinzi usinikumbushe.
Ndio.
Leo tunatafuta wale wenye hawaachi. Walikuwa wazinzi, wanaendelea kuwa
wazinzi. Très bien.
Amen.
Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Pengine unaona magonjwa, haujui utapona nini. Wamkaribia Mungu tu. Wengine ni jaribu katika ndoa yako, haujui utafanya vipi. Wamkaribie Mungu tu.
Chapia Bwana makofi ya pia. Sikia. Yesu popote penye alipita alitenda mema. Ikiwa leo Yesu amepita Kiliba, hautamuona na macho yako physiquement, mais utamuona ndani ya mtumishi wake. Ndio maana magonjwa yanayokusumbua, problème yenye uko nayo, iambie hivi. Sikia, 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 sikiliza. Sikia. Baku bananisikia?
Ndio.
Ambia problème yenye uko nayo.
Ndio.
Sema hivi, wema unauita na jina. Jina yenye magonjwa.
Ipe magonjwa yako
jina. Diabetes. Ikiwa ni sida, ikiwa ni kansa, uitaje jina. Uambie si we magonjwa yangu.
Ndio.
Leo, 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 leo Yesu iko anapita hapa.
Yesu iko
anapita hapa. Mwambie, ambia magonjwa yako, sema. Sema leo, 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 magonjwa yangu hautakuwa tena magonjwa yangu. Hautakuwa tena magonjwa yangu. Maana mimi sina magonjwa Muda wako wa kusema amen.
ndio kabisa.
Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakukumbuka.
hujabatizwa
Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. Ni Mungu wa mbinguni jamani. Mungu ni Mungu tu. Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu. Sema amena kubwa sana.
Amina.
Sema amena kubwa sana.
Amen.
Huyu Mungu ni Mungu tu.
Akapiga mbio.
Akapiga ndio. Akasimama Juu ya Mfilisti.
juu ya Mfilisti. Akautwaa upanga wake.
Akautoa upanga wake.
Akaufuta.
Akaufuta.
Akamuua.
Akamuua.
Akakamata kichwa chake.
Akakamata kichwa chake.
Kwa upanga huo.
Kwa upanga huo.
Wafilisti.
Huyo Mfilisti alipoona ya kuwa ujao Amekufa.
ujao wao, amekufa. Wakakimbia.
Wakakimbia. Chapia Bwana makofi ya pia. Sikia. Kuna Goliati juu ya maisha ya hawa wamama. Kuna Goliati alikuwa anasumbua maisha yao. Na wakati ule Goliati angali anatembea mbele yao, ni vigumu maisha yao endelee kusumbuliwa.
ndio,
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Daudi akaona ni vizuri.
Ndio.
Akakimbia juu ya ule Mfilisti.
Ndio.
Na akachukua mpanga.
Ndio.
Biblia inaniambia hivi, Daudi hakukuwa na mpanga.
Ndio.
Mais Anayekupiganisha anajaza silaha ndani ya nyumba yake. Anayetafuta maisha yako iko na stratégie mingi ya kukuua. Mais ule Mungu wa mbinguni iko na stratégie moja tu ya kumaliza enfer, ya kumaliza enfer, ya kumaliza.
Yo.
Mwambie mwenzako vya bure vinaisha leo na 2023.
Vya bure vinaisha leo
na 2023. Sikia nikwambie, kama bwana wako yuko hapa alikubebaka kwa bure, mwambie bwanangu leo vya bure
vinaisha.
Ah. Yo. Dada, kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya maisha yenu. Mimi nataka pamoja, nataka pamoja mukiri kwa pamoja kuwa Yesu Kristo munamwamini na kumjua, munataka kumjua, munamwamini juu mumjue vizuri. Jina lako nani? Nawe jina lako nani? Nawe jina lako nani? Melanie. Nawe jina lako nani? Gisele. Nawe? Okay, kwa nyinyi yote mnamwamini Yesu Kristo? Tunahitaji kule wasikie. Mnamwamini Yesu Kristo? Haleluya. Mnahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu? Kuanzia leo mnakubali Yesu atakapoingia ndani mwenu kufanya makao, mnahitaji kila kitu chenye mutafanya kiendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufa na kufufuka pamoja na Bwana, mnaamini? Mnaamini ubatizo wa maji mengi? Tumchapie Bwana makofi. Maandiko inaniambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, aseme mahali pote utakapokuta mtu anapoamini, hakuna discussion.
ndio, Ndio.
Nenda ukamubatize. Hatuna mafundisho ya ubatizo, lakini tuna ubatizo. Baada ya ubatizo ndipo tutawafundisha. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni neno la Mungu.
Ndio.
Tunabatiza kisha tunafundisha.
Amen.
Baada ya kubatiza ndiyo tunafundisha.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hawa watu hatutawalalisha hivi. Juu shetani iko na wewe. Wanijongelee hapa mbele. Wajongee hapa mbele. Mungu awabariki sana wa musiciens. Msiende bila sijawabariki. Nawapatia 10 dolari mkunywe maziwa. Sikia. Nahitaji wachungaji wasimame. Wachungaji wa hapa Kiliba.
Ndio.
Botelema.
Shoferi mmoja yuko wapi? Aingize hawa dada mu gari na wachungaji wawili waende ku Kiliba sai.
Kolo Yesu alongoli nga soni.
Papa Patrick, washa gari. Dada, kuna kitu Mungu anataka afanye juu yenu. Usiangalie juu ya nguo yako. Wewe. Pastor, wachungaji mko wapi? Mtombo wako pastor. Baba wako mchungaji. Kilibani panalomba nini Kiliba hapa?
Hakuna.
Hatuyamaliza. Bado tungali, tutatoka pa 20 heures.
Ndio.
Hatuyaombea watu. Leo ni siku ya mwisho. Tungali tunafanya kazi. Sikia. Ambia ile problème ilikuwa inakusumbua. Anza tafuta njia ingali mapema. Anza tafuta njia ingali. Anza tafuta njia ingali. Zao.
Ndio.
Kesho siku ya kwanza. Hapana siku ya Mungu.
Yes, sir.
Sikuwaambia wawaingize kwa kukanisa dimanche, wawafundishe. Yaani kesho Njo waende kuwaingiza ndani ya maji mengi.
Mengi.
Baba, katika jina la Yesu, kwa neema na mamlaka uliyoweka juu ya maisha ya watu wako, ninaacha hii roho ya uganga iende kufunguliwa juu ya maisha yako, iende kufunguliwa. Tayari amekubali Yesu Kristo, amekubali Baba. Kuanzia saa hii namwacha mikononi mwako, naacha malaika zako zimzunguke. Protection ya mbingu, protection ya mbingu, protection ya mbingu, protection ya mbingu imzunguke, protection ya mbingu, nguvu yote ya mchawi, nguvu yote ya wanadamu, mipango ya kufa, mipango ya wanadamu, ishindwe kwa jina la Yesu. Neema yako iwatetee, neema yako iwatetee, neema yako iwatetee, neema yako iwasaidie, neema yako iwaguse. Acha Mungu awalinde na kuwafungua.
Yesu
Haleluya! Nisaidie kwa sauti. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika hawa binti hawa, kuna wachache walikuwa wanaanza ingia kukanisa fulani.
Ndio. Ndio.
Na bado walikuwa hawajakubali au kubatizwa.
Ndio.
Kuna wengine walikuwa hawajaingia.
Ndio.
Wale wenye walikuwa nafasi ya kuingia watafuatiliwa na watumishi kwenye kanisa walikuwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na wale wenye walikuwa bado hawajaanza kuingia. Rafiki songa, rafiki songa. Ambia mwenzako utasonga mbele.
Songa mbele.
Sikia, wewe una mambo yanakusumbua juu ya maisha yako. Magonjwa yanakusumbua. Magonjwa yanakusumbua. Magonjwa yanakusumbua. Pita hapa mbele tukuombee. Pita mbele watumishi wakuwekee mikono. Pita mbele watumishi wakuwekee mikono. Ili afya yako irudie kwa normal.